Ah, hao mbwa ilibaki kidogo tu leo waninase. Ningesitumia akili yangu niliyosomea Cuba, wangenimaliza mbwa hao. Sasa ngoja nije nirudi kwa wazee kijijini, nikapate gadi ili nije niwagawie wastani kwa idadi. Watajua wajui.
Hii ndoto ina maana gani? Na ni da, ngoja kesho asubuhi niende kwa wazee wakanipe suluhisho la hii ndoto. Hamna. Kesho natakiwa niende kijijini.
Yani furu kizaizai, hiki kijiji kina vingi visanga. Tatizo kijiji chetu, kila mtu anajiona mwamba. Maji ndo kisanga, hadi anayemiliki bomba kikatika maji anaomba. Kijiji ni furu vibweka, huku paka naye anabweka. Hata kama hujalitafuta kwenye kijiji utalipata. Yani kwenye kijiji chetu kuku naye kazaa. Kwenye kijiji chetu ukijifanya mzuri utapenda. Kwenye kijiji chetu wabaya ndo wanaolinga. Kwenye kijiji chetu baba mwenye nyumba kapanga, mchana kujifanya mganga, usiku chawi ndo linawa.
Mbaga, umekuja?
Mimi?
Wewe hapo MBAGA, nilikuacha mdogo sana wewe mjukuu wangu.
Kwani bibi unanijua mimi? Mimi nimekuja hapa kijijini namtafuta bibi yangu. Anaitwa Bibi SONGA.
Mimi ndio Bibi SONGA na wewe ndio mjukuu wangu.
Nimezunguka kote kule vijijini nimekukosa, kumbe uko hapa bibi yangu. Nimetoka mjini huko na vitengele vyangu bibi.
Yani furu kizaizai, hiki kijiji kina vingi visanga. Tatizo kijiji chetu, kila mtu anajiona mwamba. Maji ndo kisanga, hadi anayemiliki bomba.
Mfalme anatunyanyasa sana huku kijijini, ni mkali, anatumia kishirikina sana. Huyu mfalme ni mkatili sana, amemfungia ndege wa moto. Tumile ndege yeneyo kung'wenhela mihayo jakūle jase jingī.
Mfalme kwa nini anafanya hivi? Na kwa nini anawatesa sana? Kwani huku hamna uongozi wa serikali wa kumzuia? Anajikuta nani hasa? Mimi kuna maboya na wakalishaga huko tauni wananielewa.
Hapo wanakujaga viongozi na viongozi wabalemelwa, wanemelwa wababulaga ūng'weyi nguzu ja ajabu.
Yani furu kizaizai, hiki kijiji kina vingi visanga. Tatizo kijiji chetu, kila mtu anajiona mwamba. Maji ndo kisanga, hadi anayemiliki bomba kikatika maji anaomba. Kijiji ni furu vibweka, huku paka na anabweka. Hata kama hujalitafuta kwenye kijiji utalipata. Yani kwenye kijiji chetu kuku naye kazaa. Kwenye kijiji chetu ukijifanya mzuri utapenda. Kwenye
Subirieni.
kijiji chetu wabaya ndo wanaolinga. Kwenye kijiji chetu baba mwenye nyumba kapanga, mchana kujifanya mganga, usiku chawi ndo linawanga. Yani furu kizaizai, hiki kijiji kina vingi visanga. Tatizo kijiji chetu, kila mtu anajiona mwamba. Maji ndo kisanga, hadi anayemiliki bomba kikatika maji.
Wewe ndege moto, umeniitia nini asubuhi hii?
Mfalme wangu sasa amerejea, amekuja kuniweka huru mimi pamoja na wanahimaya kutokana na mateso ya muda mrefu.
Huyo kikaragosi wako huyo amefuata kifo na sio kingine. Ndo mfalme na hakunaga wafalme wawili. Ataweza kweli?
Yani furu kizaizai, hiki kijiji kina vingi visanga. Tatizo kijiji chetu, kila mtu anajiona mwamba. Maji ndo kisanga, hadi anayemiliki bomba kikatika maji anaomba. Kijiji ni furu vibweka, huku paka na anabweka. Hata kama hujalitafuta kwenye kijiji utalipata. Yani kwenye kijiji chetu kuku naye kazaa. Kwenye kijiji chetu ukijifanya mzuri utapenda. Kwenye kijiji chetu wabaya ndo wanaolinga. Kwenye kijiji chetu baba mwenye mchana kujifanya.
Kijana nyoka yuko wapi? Wewe kijana nyoka. Kijana nyoka. We kijana nyoka. Kijana nyoka. Kijana nyoka.
Nipo hapa mfalme.
Ulikuwa wapi muda wote huo nakuita? Unachekacheka woga.
Nataka ukapige mbizi, nimealikia wanakijiji wote. Haya, potea.
Kizaizai hiki kijiji kina vingi visanga, tatizo kijiji chetu kila mtu anajiona mwamba. Maji ndo kisanga, hadi anamiliki bomba kikatika maji anaomba. Kijiji ni furu vibweka, huku paka na anabweka, hata kama hujalitafuta kwenye kijiji.
Natula nhanda elekele munumba wibise kidogo. Ukae humo humu ndani usikimbie. Humu ndani watakuumiza, huyo mfalme mbaya sana.
Kuta nani hasa hapa kijijini? Mbona mnamuogopa hivyo?
Wewe fuata maelekezo yangu. Ngoja nikaangalie huko tumeitiwa nini.
Talipata yani kwenye kijiji chetu, kuku naye kazaa kwenye kijiji chetu, kijifanya mzuri utapenda kwenye kijiji chetu, wabaya ndo wanaolinga kwenye kijiji chetu, baba mwenye nyumba kapanga.
Mbona mmekuja wachache na wakati kijana wangu amewapa maagizo? Ah, naona mmeanza kuleta mazoea. Sawa, ngoja nije tuanze ngumi. Nataka tuanze kukimbizana. Haiwezekani kijana nyoka amewapa taarifa halafu mnakuja wachache hivi. Hili swala sitalifumbia macho. Pia kuna kijana ameingia kwenye himaya yangu bila mimi kupewa taarifa. Sasa natoa onyo kwa yoyote atakayegundulika amemficha huyo kijana. Nadhani mnanielewa. Kijana nyoka, naomba huyo kijana apatikane haraka sana. Kazo mkawafikie wanahimaya wote ambao hawajafika. Haya, wote tawanyikeni, kasoro huyu bibi hapa. Sogea hapa. Pewa taarifa kwamba wewe bibi ndio umemficha mjukuu wako. Sasa inayofuata tutapoteana.
Mbona hiyo vita ni mbichi sana? Unataka kukimbia mechi?
Bibi una kiburi eh? Ngoja tutaonyeshana.
We tulia, dawa ikuingie vizuri.
Maji ndo kisanga, hadi anamiliki bomba kikatika.